Good evening.
Jamani, habari za jioni.
I want to start tonight by testing my translator.
Nataka nianze jioni ya leo kwa kumjaribu mtafsiri wangu.
I want to tell you a story
Nataka niwahadithie habari
about a certain lady.
kuhusu binti mmoja.
Her name was Betty.
Jina lake alikuwa anaitwa Betty.
And her second name was Botter. Botter. Betty Botter.
Jina lake la pili anaitwa Bata.
And she was a baker.
Yeye alikuwa anafanya kazi benki
She wanted to make some cakes.
na alikuwa anataka kutengeneza keki.
And so in order to do that, she had to make some batter.
Kwa hiyo akawa anafikiri namna gani ya
Batter. Like mixing together all the ingredients.
kuweka ni siagi.
The unga.
Unaona nimeshaanza vituko. Kuweka siagi kwenye kutengeneza keki.
And one of the ingredients was butter.
Na katika kutengeneza keki moja ya kiungo ni siagi.
But she found her butter was bitter.
Lakini akagundua kwamba siagi yake ilikuwa ni chachu au chungu.
So Betty Botter bought some butter, but she said, my butter's bitter. If I put it in my batter, it will make my batter bitter. So she bought some better butter, better than the bitter butter, and she put it in her batter, and it made her batter better.
Naamini mmeelewa kitu alichokuwa anataka kuzungumza.
Thank you. If you can't have fun in the house of God,
Jamani, kama huwezi kucheka hata kwenye nyumba ya Mungu, wapi wewe unachekaga mtu wa Bwana?
where are you going to have fun? The joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
Amen? When we talk about missions,
Tunapozungumza kwa habari ya umisheni,
we're not talking about going and being serious
hatuzungumzi kwa habari ya kuenda ukiwa na sura iko serious, umenuna na unawaambia watu,
and telling people you're wrong and going to hell.
ye watu mnaenda jehanamu nyie.
Not at all.
Hatufanyi hivyo.
What we're doing instead is we're telling people,
Kitu ambacho tunakifanya, tunawaambia watu,
I met the most wonderful person.
nimekutana na mtu bora sana.
My life was not going well,
Maisha yangu yalikuwa hayaendi vizuri.
and I was facing every problem completely alone.
Nilikuwa nakutana na kila aina ya matatizo nikiwa peke yangu.
But I met Jesus Christ.
Lakini nikakutana na Yesu.
He changed me from the inside.
Akanibadilisha kuanzia ndani.
Now, my life is still not going perfectly,
Na sasa maisha yangu sio kwamba yamekuwa makamilifu kabisa,
but I'm going through life together with the King of Kings and the Lord of Lords.
lakini natembea kwenye maisha nikiwa na mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Every need I have,
Kila hitaji nililonalo
He's met.
analisaidia.
I can take him every problem in my life,
Sikumwambia kila tatizo nililokuwa nalo katika maisha,
and he listens.
lakini alinisikiliza, ananipa hekima,
He gives me wisdom, and in every circumstance, I have the joy of the Lord.
na katika kila mambo ninayo furaha ya Bwana.
Please accept Jesus.
Tafadhali mkubali huyu Yesu. Jamani, ndo namna nzuri hiyo.
Amen?
Nataka nikuambie habari ya binti alikuwa anaitwa Betty.
No, not really. You heard the one before.
Yeah.
Betty Botter bought some butter. All right. In your books, we're going to start now on page 126.
Kwenye kitabu chako tutaanza ukurasa wa 126.
So just so that we're all together,
Tujue kwamba tuko pamoja.
we know that some people God is going to call and say, you.
Tumepata kuelewa kwamba baadhi ya watu Mungu anaweza akamwita akamwambia ni wewe, ni wewe.
You are to be a sent one.
Wewe ndio wa kutumwa wa kwenda.
And when that happens, those people will begin to explore missions.
Na hilo likitokea, na watu hao wataanza kufanya utafiti wa mambo ya umisheni.
They'll make an appointment with the missions director,
Wataweka kikao na mkurugenzi wa umisheni, watanunua kitabu na kukilipia,
buy and read the book, and then they will begin to explore all these different things.
na wataanza utafiti wa vitu hivi.
Once they've gotten through that stage, they'll enter the assessment stage,
Wanapopita hatua hiyo, watafika hatua ya tathmini.
make another appointment, then they'll fill out that assessment in the back of the book
Wataweka kikao kingine na watajaza hizo taarifa kwenye kitabu,
and walk through that with the missions pastor and the team that's there.
na watatembea katika utaratibu huo pamoja na mkurugenzi wa umisheni.
And in this way, they're submitting to the process of the local church.
Na kwa namna hii
Kujiachilia chini ya uongozi wa kanisa la mahali pamoja,
discovering what inside of them they need to work on,
na wanatambua nini kilichoko ndani yao na cha kukitendea kazi na cha kukifanyia kazi,
and the church is also really getting to know them,
na kanisa pia linapata kuwafahamu.
so that they're bound together with ties of love
Kwa hiyo wameshikwa pamoja na kifungo cha upendo
that are strong enough to withstand the distance if they're sent.
ambayo inaweza kuvuka kikwazo cha umbali hata kama wakipelekwa mbali.
Amen?
Amen.
That's where we've been so far.
Na hapo ndipo tulipofika.
But now on page 126, I want to talk about how is it that we really know if we're called.
Sasa kwenye ukurasa wa 126 nataka tujue, tuelewe ni vipi kweli kama umepewa wito na una wito,
The missionary call.
wito wa umisheni.
How do we help an individual or a couple discern whether or not they are called to be full-time cross-cultural missionaries?
Tutamsaidiaje mtu binafsi au wanandoa kutambua ikiwa wameitwa kuwa wamishonari wa muda wote wa tamaduni mbalimbali?
This is one of the major responsibilities of the home church.
Hii ni moja ya kazi kubwa ya kanisa la mahali pamoja.
And the Holy Spirit will confirm the call in many different ways.
Na Roho Mtakatifu atathibitisha hichi kitu kwa namna tofauti tofauti.
But let me talk about a couple of those ways.
Ngoja niongee moja ya njia ambayo Roho Mtakatifu ataitumia.
We need to seek a balance
Inabidi tutafute usawa
between the divine encounter that that person is having with the Lord
katika yule mtu anapokuwa na mkutaniko na Mungu
and a series of God-ordained circumstances leading the person to a point of confirmation.
na msururu wa matukio yaliyopangwa na Mungu ambao humuongoza mtu hadi fursa ya uthibitisho wa kiungu.
So, divine encounter
Kwa hiyo uthibitisho huu wa kiungu
and God-ordained circumstances.
na mazingira ambayo Mungu amemwitia huyu mtu.
A lot of times these things are going on and we don't even recognize them.
Wakati mwingi vitu vinaendelea lakini hatuvijui vinaendelea.
Sometimes God is talking to us, but we're not listening.
Wakati mwingine Mungu anazungumza na sisi lakini hatusikilizi.
And so the first thing that's very important for a missionary who's ready to become a candidate,
Kwa hiyo jambo la kwanza la missionary ambaye yuko tayari kwenda,
they need to be positioned to hear.
wanatakiwa wakae katika mazingira ya kusikia, wawe tayari kusikia.
They need to have an open mind
Wanabidi wawe na mawazo yaliyo wazi
and an attentive ear.
na masikio yaliyo makini.
They have to be willing to listen to God's voice.
Wawe tayari kusikia kile Bwana anataka kusema na wao.
So you're my translator.
Kwa hiyo mimi ni mtafsiri wako Ivan.
What's your name? Interrupt. What's your name?
Ivan.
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 Interrupt. Anaitwa nani? Mimi siwezi kusikia kwa sababu I'm talking.
Siwezi kusikia kwa sababu na mimi ninaongea.
Sometimes when we pray,
Wakati mwingine tunapoomba,
oh, Heavenly Father, maneno mengi bila maana, blah, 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 blah.
Baba yetu wa mbinguni, nini nini nini, bla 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 bla.
Amen.
Amen.
And we spend no time listening.
Na hatujatoa muda wa kutosha kabisa wa kusikiliza.
If I want to help my wife,
Kama nataka kumsaidia mke wangu,
sometimes I will go and try to do shopping for her.
nitakwenda kumsaidia kufanya manunuzi ya vitu fulani.
And I find when I get to the store,
Na napofika kwenye mahali ninapotaka kununua duka au kwenye duka,
how much I've listened or not.
vile ambavyo nimesikia na sijasikia,
She said she wanted something.
alisema alitaka kitu gani tena?
What did she say?
Alisema anataka nini tena?
I asked her 20 minutes ago and now I cannot remember.
Sikumbuki vizuri. Alisema ujazo kiasi gani?
It's important in marriage,
Ni muhimu kwenye ndoa, lakini muhimu kwenye mahusiano yetu na Mungu
and it's important in our relationship with God, that we develop the habit of actively listening for the voice.
kutengeneza tabia ya umakini wa kumsikiliza Mungu.
We need to have a pure heart,
Tunapaswa kuwa na mioyo safi
and this means we can't have a hidden agenda.
na kwamba tutakuwa na ajenda yote ya siri kwa Mungu.
We need busy hands.
Tunahitaji mikono inayofanya kazi.
If God is calling you to the mission field,
Kama Mungu amekuita kwenye kazi ya umisheni,
get busy in the local church, helping in every way that you can.
kuwa na bidii katika kanisa la mahali pamoja kwa namna yote unavyoweza.
And then we need ready feet.
Na ukisha kuwa uko imara,
A call must be pursued.
wito unabidi uanze ndani yako, ushawishi uanze.
God will say, come.
Mungu atasema njoo.
Njoo.
You see, he's walking towards me.
Ananifuata.
He'll come a long way if you keep doing that.
Atakuja kwa sababu hivi anavyokuwa kumuita.
God does not usually grab us and drag us to the mission field.
Mungu huwa hafanyi akushike kwa nguvu alafu akuvute kwa nguvu kwenye umisheni. Hapana, hapana.
No. He's very polite.
Ni makini sana.
So we have to be ready to go.
Kwa lazima wakati wote kuwa tayari kwenda na kufuata.
So there are 4 or 5 common paths to the mission field.
Kuna njia nne za kuitwa katika huduma ya umisheni.
And you can see those again on page 126.
Kurasa 126 unaweza ukaona hiyo.
The first call is the most dramatic, and it has to do with a supernatural encounter with God.
Njia ya kwanza ndio njia hii ya kawaida ambayo ni njia ya kukutana na Mungu kwa njia isiyo ya kawaida.
There are people who hear a call to missions, and it's an audible voice, or they see an angel.
Kuna wakati wetu kuna watu ambao wanapata wito kabisa, malaika anazungumza nao, wanaisikia kabisa sauti ya Mungu.
And because of that divine encounter, they have a deep sense of commitment to Christ.
Na kwa sababu ya kukutana huko wanakuwa na hisia ya kujitolea zaidi kwa agizo la Kristo,
And they have an almost unshakable conviction of what they want to do.
na wanakuwa na ushawishi usioweza kutikiswa na kitu chochote katika wito walioupata.
I've got a friend, and that was what happened for him.
Ninaye rafiki, na hicho ndicho kilichotokea kwake.
He had an experience. An angel appeared and said, go.
Alipata uzoefu fulani na malaika akamwambia nenda.
But that's not for everyone.
Lakini hiyo sio kwa kila mtu.
A second path is the path of obedience.
Njia ya pili ni njia swala la utiifu.
Some people
Watu
feel the call and feel that they must obey because God told us in the Great Commission, Matthew and Mark and so on, that we need to go.
wengine wanapata wito kwa kutii na kuamua kutii kwa sababu maandiko katika Injili zimeandika kuhusu kufanya agizo kuu.
And the Holy Spirit stirs inside them,
Na Roho Mtakatifu anaweka hiyo maana ndani yao,
and they understand the only way they can obey is to go.
na wanajua namna pekee ya kutii ni kwenda.
Some people are married to people who have a call.
Wengine wameoa au wameolewa na watu ambao wana wito,
And in obedience to the vows that they took in marriage,
na katika viapo ambavyo vilichukua kwenye ndoa
they'll go along with their spouse.
wanaenda pamoja na wenzi wao.
A third path.
Njia ya tatu
Some people are just eager for an opportunity to serve.
inahusu mtu kuwa na shauku ya kufuata fursa,
And they've come to a place in their life where they want to serve the call of God in any way they can.
na wako tayari tu kuitikia wito wote wa kazi ya Mungu utakaokuja,
And they invest their gifts and their talents into missions work.
na wanaweka vipawa vyao na huduma yao katika umisheni.
A lot of these people are in secondary roles in missions.
Na wengi wa watu wao wako katika nafasi fulani katika sehemu za umisheni.
The guy who's really, really talented as a builder,
Mtu ambaye ana ujuzi sana kwenye mambo tuseme ya ujenzi, na anasikia wito
and he feels a call and says, I'm going to go and serve.
na anasema nitakwenda kutumika, sitahubiri, sitafundisha,
I'm never going to preach. I'm never going to teach, but I'm going to build churches in Yengapeng.
lakini nitajenga makanisa huku na kule.
An opportunity to serve. But there's a fourth,
Njia ya nne
which is a radical obedience to the call of Christ.
ni utiifu mkubwa wa Kristo.
And sometimes this means a willingness to do anything and go anywhere and pay any price.
Hii inamaanisha kwenda kokote kwa gharama yoyote na kuwa tayari kulipa gharama hiyo.
And you'll find that there are people who just realize one day, there are lost people in Iraq or Sudan or Iran, or look at these flags.
Na atakuwa ni mtu anaangalia kuna watu wako Iraq, wako Iran, na unaangalia bendera hizi.
Look at those flags.
Hebu tuangalie hizo bendera.
Every one of those countries has a Christian population below 5%.
Kila moja wapo hizo nchi kuna Wakristo chini ya 5%.
And I think I'm safe in saying they all have less than 1%, but I'm not completely sure.
Na inaweza hata pia nikawa na uhakika sana kusema ni chini hata ya 1%.
But I know many of them have a Christian population less than 1%.
Lakini najua wengi wao ni kama chini ya 1% ya Wakristo wako katika hizo nchi.
And someday their heart breaks.
Na mtu wa namna hii moyo wake ni kama unapasuka ndani yake.
I'm ready to go.
Niko tayari kwenda.
And then there's a fifth path that is not in your notes.
Na kuna ya tano,
And that is, sometimes people say, I want to work alongside this missionary.
nasema mwingine anachagua, nasema nataka kufanya kazi pamoja na huyu missionary,
Or I want to work alongside that missionary.
au nataka kufanya kazi pamoja na yule missionary.
You meet someone, you hear the story of what they're
Unakutana na mtu, Unasikia habari ya yale ambayo anayafanya, wanakuja kwenye kanisa lako,
They come through your church, and you think, man, I would love to work with brother so-and-so or sister so-and-so.
nasema kwa kweli nataka kufanya kazi na dada fulani, nataka kufanya kazi na kaka fulani.
And then you get an opportunity actually to do that.
Na unapata fursa kweli ya kufanya hivyo.
And that can be a path to becoming a missionary.
Na inaweza kuwa mojawapo ya njia ya kuwa missionary.
If that's your path, be careful.
Kama hiyo ni njia yako, kuwa makini.
Make sure that your values and their values are the same.
Hakikisha kwamba vipaumbele vyake na vya kwako viko sawa.
And make sure that you know what that person will expect of you.
Na uwe tayari kujua kama nini huyu mtu anatarajia kutoka kwako.
Some people are very good missionaries,
Watu wengine ni wamishonari wazuri,
but maybe not such good mentors.
lakini sio wakufunzi wazuri.
But this is a path that can bring you to the mission field.
Lakini ni moja njia kuleta katika umisheni.
No matter which path,
Haijalishi njia gani,
the missionary candidate must be willing to take faith-filled steps of obedience.
missionary lazima awe tayari kuchukua hatua ya imani.
And I recommend, this is just Jacob,
Na mimi hii ni Jacob nasema,
if you're called as a missionary,
kama umeitwa kama missionary,
you're going to have a series of small obstacles at the beginning.
utakuwa na mfululizo wa matukio ya vikwazo katika mwanzo unapoanza.
You're going to pray about them,
Utaviombea hivyo vikwazo
and God is going to answer your prayers.
na Mungu anakwenda kujibu maombi yako.
You're going to say, God, can I?
Unasema, Mungu, je, naweza?
And God is going to say, Ndio.
Na Mungu ni kama anaweza kukuambia ndio, anakuambia tena ndio, tena ndio.
And then again, ndio. And then ndio. These small yeses,
Hizi ndio ndogo ambazo Mungu anakuambia, inabidi uziandike.
you should write them down. Write them down.
Uziandike.
And what happens is, the farther you get into the process,
Na jambo ni kwamba unavyoendelea kuzama zaidi kwenye mchakato,
the bigger the yeses become. The ndios, they get bigger and bigger.
ndivyo hizo ndio sasa zinaendelea kuongezeka na kuwa kubwa zaidi.
And it becomes a record of the hand of God steering and guiding you onto the mission field.
Na inakuwa ni kumbukumbu ya mkono wa Mungu kukupeleka mpaka hatua inayohitajika.
There will always be a day
Itakuwa ipo siku ambayo
where the enemy is going to come to you.
adui atakuja kwako asema, wewe hujaitwa wewe,
You're not really called. You made this all up in your head.
hivi vitu umevitengeneza kwenye akili yako,
God never blessed you.
Mungu hajawahi kukubariki, Mungu hajawahi sikia maombi yako.
God never heard your prayer. And if you have them all written down, you can pick up that book and just beat the devil on the head with it.
Na kama umeandika, unakumbuka, beba kile kitabu na unampiga shetani kichwani.
You have proof
Una uhakika, una uthibitisho kwamba Mungu amekuwa akisema ndio kwenye hiyo safari.
that God has been saying yes. That's not in your notes.
Haiko kwenye noti zako hizo.
It's just advice from one missionary to another.
Ni ushauri kutoka kwa missionary mmoja kwenda kwa missionary mwingine.
Every missionary must reach the point
Kila missionary anataka kufika kwenye hatua
where they can say with confidence,
ambapo anaweza akasema kwa uhakika, ndio
yes, God has called me to missions.
kweli Bwana ameniita kwa ajili ya umisheni.
Amen?
Amen.
Once that happens, there's nothing that can stop them.
Hilo likitokea, hakuna kinachoweza kukizuia.
Let's look at point E on page 127.
Tuangalie point hii katika ukurasa wa 127.
That confirmation comes in installments.
Huo uthibitisho huja kwa awamu.
Hear me, church.
Nisikie hivi kanisa.
The supernatural leading of God
Hii namna ya kuongozwa na Mungu isiyo ya kawaida
is not always spectacular.
haiji katika namna ya kushangaza au kimiujiza au ya kiajabu sana.
The most common way that people get called into missions
Njia mara kwa mara ambao watu huwa wanaingia kwenye umisheni
is through a series of gentle promptings by the Holy Spirit.
ni katika ile namna ya mchakato wa ushawishi wa polepole wa Roho Mtakatifu.
And the Holy Spirit leads a person from one level to another to another gently.
Na Roho Mtakatifu anamchukua huyu mtu hatua moja kwenda hatua nyingine kwa upole kabisa.
It starts with curiosity.
Inaanza na shauku na udadisi.
Somehow you got curious about missions.
Unakuwa tuna udadisi na unataka tu kujua kuhusu misheni.
Maybe you came to a meeting like this and were taught about missions.
Umekuja mahali kama hapa na tunazungumzia kuhusu misheni.
And then curiosity leads to interest.
Na katika namna ya udadisi unatengeneza tu shauku na hamu.
You become interested in finding out.
Unakuwa tuna shauku na hamu ya kutaka kujua.
You find yourself, you come to the missionary,
Unakuja kwa missionary, missionary, hebu niambie kuhusu ile eneo.
missionary, tell me about Yenga Panda. Do you really eat those things?
Hivi ni kweli mnakula hivyo vitu?
And you talk to them.
Na unazungumza nao.
Interest turns into a desire for understanding.
Shauku hiyo inaelekea kwenye eneo la kuwa na ufahamu.
You begin to gather information about missions.
Unaanza kupata taarifa kuhusu misheni.
You get a thirst for the lost in other places.
Unasikia kiu ya wale waliopotea huko.
And you start getting challenged.
Na ni kama unaanza kuchangamotishwa, labda ni mimi.
Maybe it's me. You start looking for understanding.
Unaanza kutafuta ufahamu.
Understanding leads to assurance.
Na ufahamu huo unakupeleka kwenye uhakika.
You start sensing something in your heart.
Unaanza kusikia kitu, uhakikisho ndani ya moyo wako
The Holy Spirit is leading you in this direction.
kwamba Mungu anakuongoza, Roho Mtakatifu anakuongoza kwenye njia hii.
And you can't stop thinking about it a little bit.
Na ni kama huwezi kuacha kuifikiria hiyo.
And that assurance then grows into a conviction.
Na huo uhakikisho unakwenda kwenye usadikisho.
It turns into this conviction. You're beginning to know you have a missionary call.
Unapata ushawishi wa ndani wa kujua kwamba kweli mimi nina wito wa kimisheni.
Conviction leads to commitment.
Na hii inaleta kwenye kujitoa, kupeleka kwenye kujitoa.
This is where you agree with God about what God's saying about you.
Na hapa ndipo unakubaliana na Mungu kwamba nini Mungu amesema kuhusu wewe.
I think this is the most scary moment for a Christian.
Nadhani hichi ni kipengele cha muhimu sana kwa Mkristo.
God has said you're called.
Mungu ameweka wito.
You've been flirting with it.
Na umekuwa ukicheza nao hapo na kufikiria labda ndio, labda hapana.
Maybe, maybe not. And then you make a commitment.
Na sasa unaamua kujitoa.
You mentally agree and admit that you're called.
Unakubaliana na akili yako na kusema kweli nimepewa wito.
And you tell God, okay, God,
Na unamwambia Mungu, sawa Mungu,
I'm tired of wasting my time.
nimechoka kupoteza muda wangu.
You're clearly calling me.
Kwa hakika umeniita.
I'm going to admit, first of all, to you,
Ninakwenda kujitoa kwanza kwako
and then to my spouse and my community,
na kwa jamii yangu na kwa mwenzi wangu,
that you, God, are calling me to this work.
kwamba Mungu kweli umeniita kwenye kazi hii.
And then that commitment leads into action.
Na huko kujitoa kwenda kupeleka kufanya matendo.
Those actions can be very scary.
Matendo haya yanaweza pia kawa kama tishio,
And that's why in this church we have a full process.
na ndio maana kwenye kanisa hili kuna mchakato mzima.
It's not very scary to meet with the missions director.
Haitishi sana kukutana na mkurugenzi wa misheni.
I happen to know he's a very good man and he's not going to bite you.
Na nimepata kumfahamu, nafahamu hawezi kukung'ata, hata kung'ata,
He won't bite you at all. He's very nice. He'll encourage you.
na ana moyo mzuri na atakutia moyo.
It's a concrete step you can take to get you started going down the road.
Ni hatua ya uhakika kuweza kukusaidia kutembea katika hiyo njia.
But eventually, if you're going to pursue this, there comes a day when the action required of you
Lakini pia kama utaendelea na hili, itafika mahali matendo yako yanahitaji
is to quit your job,
kuacha kazi yako,
sell your house, or whatever you own.
kuuza nyumba yako au chochote kitakachohitajika,
Move away from your relative and your friends.
kuondoka mbali na ndugu na marafiki zako.
And let me say, every missionary that I know has a story like this.
Na niseme kila missionary ana habari fulani.
The day after my father declared he would be a missionary,
Ile siku ambayo baba yangu alitamka atakuwa missionary,
he was offered his dream job.
alipewa kazi aliyokuwa anaitamani, kazi ya ndoto yake.
My father is from a very small town in rural Louisiana, in the southern part of the U.S.
Baba yangu alitoka katika kijiji cha Louisiana
And he loves horses.
na alikuwa anapenda farasi,
And he's kind of a farmer at heart.
lakini pia ni mtu mkulima kwa sehemu.
There's a ranch near him, a very famous farm,
Na kuna shamba kubwa karibu na yeye
that raises some of the most expensive horses in the world.
ambayo ina farasi wa gharama sana duniani.
And my father, I don't know if you know about rodeo, there's cowboys who rope the cows and
Unafahamu hao watu ambao wanaitwa cowboy, wanatembea na vitu hivyo wakiwa wanakimbiza punda, farasi.
ride the bulls. My father rode quarter horses in the rodeo. He loves all of this stuff with horses.
Alikuwa anapenda vitu hivi,
His dream job
na kazi aliyokuwa anaitamani,
was to be the head man of that ranch and raise those special horses.
alikuwa anatamani kuwa kiongozi mkuu wa lile shamba ambao wanatunza hawa farasi.
He said, I'm going to be a missionary.
Alisema nitakuwa missionary,
And within days, the guy, the owner of that ranch,
na siku chache tu yule mmiliki wa lile shamba akampigia baba yangu,
called my father and said, our foreman has quit.
akaniambia mtu wetu ameacha kazi alikuwa anasimamia.
I know you know everything about horses.
Mimi najua unafahamu kila kitu kuhusu farasi.
Would you like to be the foreman of this ranch?
Je, ungependa kuwa msimamizi wa eneo hili?
My father could have ridden his horse to work, which was his dream as a boy. He would have been able to ride a horse from home to work.
Angeweza kutoka nyumbani mpaka kazini akiwa ameendesha punda na farasi, kwa sababu alikuwa anapenda sana.
So, my father, his dream job here,
Kazi yake nzuri imekuja iko hapo.
just a few days after he told God, I'll go to Africa.
Siku chache tu alipokuwa tayari ameshamwambia Mungu nakuja Afrika.
And he had to choose.
Na alibidi afanye uchaguzi.
And I believe he made the right choice.
Na mimi naamini alifanya uchaguzi sahihi.
He chose to follow God.
Alichagua kumfuata Mungu.
Years later,
Miaka kadhaa baadaye
I began to feel a call to missions.
na mimi nikaanza sikia wito wa umisheni.
I had a very good job working in the chemical industry in the U.S.
Nilikuwa na kazi nzuri kwenye kiwanda cha kemikia.
I had a good salary,
Nilikuwa na mshahara, kipato kizuri,
and every year they were giving me stock options and a lot of extra bonuses.
na kila wakati walikuwa wananipa marupurupu zaidi na zaidi.
I was set.
Nilikuwa nimekaa vizuri.
I had a car.
Nilikuwa nina gari, mke wangu alikuwa na gari.
My wife had a car. I had a 5-bedroom house.
Nilikuwa na nyumba yenye vyumba vitano.
I was doing well.
Nilikuwa niko vizuri.
And God said, missions.
Na Mungu akaniambia umisheni.
And I said, okay, God.
Nikamwambia sawa Mungu.
I wrote a letter resigning my position at the chemical company.
Nikaandika barua ya kuacha kazi yangu katika hii kampuni ya kemikali
I took it in and gave it to my boss.
na nikampelekea bosi wangu.
I was making good money.
Nilikuwa kweli nalipwa hela nzuri.
He read the letter.
Alisoma ile barua, akaangalia,
He looked across the table, and he offered me a 50% raise.
akaniongezea 50% ya kile nilichokuwa nakipata.
It's a lot of money.
Ni pesa mingi.
And I had to tell him, no,
Ikabidi nimwambie hapana,
I need to follow the call of God.
inabidi nifuate wito wa Mungu.
It happens to us all.
Inatokea kwetu wote.
There's a special scripture where we talk about Moses
Kuna andiko fulani linamuongelea Musa
giving up the pleasures of the palace
akiacha fahari ya mahali pa ufalme
in order to follow and take and rescue the children of God.
ili aende na kuwaokoa wana wa Israeli.
In my experience, something like that will happen to every missionary candidate.
Na kwa sehemu yangu uzoefu wangu nasema kila kitu, jambo, mambo kama yanaweza kutokea kwa kila missionary.
And here's the thing.
Na hili ndio jambo linalotokea.
Had I taken the raise
Kama ningechukua kule kuongezeka kwa mishahara na kukaa,
and stayed, God would have continued to bless,
Mungu angeendelea kubariki,
but I would have missed out on all of the miracles that I've seen here.
lakini ningekosa miujiza yote ambayo nimeona Mungu akitembea na mimi na akifanya hapa,
And so many wonderful experiences with God.
na uzoefu wa pekee ambao nimeuona nikiwa na Mungu.
Always follow God, and you will see miracles.
Mfuate Mungu wakati wote na utaiona miujiza.
If time allows, if not today, then tomorrow, I'll tell you a couple of the miracles.
Kama si leo au kesho nitakueleza miujiza ambayo niliiona kwa kutembea na Mungu.
All right, the next one, F, page 128.
Ukurasa wa 128,
The benefits of short-term missions trips.
faida za safari fupi.
Roughly 90% of all full-time missionaries got their call on a short-term trip.
Asilimia kama 90 katika wamishonari ambao kwa kikamilifu muda wote walipata wito wao kwenye safari fupi za kimisheni.
And there's three reasons for that.
Na kuna sababu tatu ya kwa nini hiyo inatokea.
The first is when you're on a short-term trip, you get out of your normal routine
Unapokuwa kwenye safari ya umisheni, unatoka kwenye ratiba yako ya kawaida ya kila siku
and you focus on spiritual things.
na unaweka mkazo kwenye mambo ya kiroho.
Again, we're on page 128.
Ukurasa wa 128.
A second reason, God uses the circumstances of a mission trip
Sababu ya pili, Mungu hutumia zile hali za hiyo safari fupi ya kimisheni
to help people really see hurting humanity.
kuona watu wenye uhitaji.
People need God.
Watu wanamhitaji Mungu.
And if you go somewhere where nobody is a Christian,
Na ukienda mahali ambapo hakuna Wakristo,
you really see the difference.
unaiona kweli hiyo tofauti.
Even in a city like Arusha, there are so many Christians walking around and carrying the blessing of God with them
Hata mji kama Arusha kuna Wakristo wengi wanatembea na kubeba baraka za Mungu pamoja na wao,
that somehow everyone is blessed.
na ambapo kila mtu anabarikiwa.
You know, your blessing is not stuck on you only,
Baraka yako haijatengenezwa tu kukaa na wewe peke yako,
but you're taking the blessing of God everywhere you go.
unapeleka baraka za Mungu kokote unapokwenda.
So this city is also blessed.
Kwa hiyo mji huu nao umebarikiwa.
It could be blessed more. We need to get more people in Arusha saved.
Hivyo imebarikiwa zaidi, tunahitaji watu zaidi ya Arusha tuseme.
But this place is not unreached. This place is not unreached.
Lakini sehemu hii siwezi kusema sio sehemu ambayo haijafikiwa.
This place is somehow reached. There are churches, there are Christians.
Kwa sehemu tunaweza tukasema mji huu umefikiwa, kuna makanisa kadhaa.
The job is not finished, but it is very well started in this city.
Kazi tunaweza tuseme haijaisha, lakini kwa sehemu kubwa ni kama imeanza na imepata kasi kwa sehemu.
And so you may not know how blessed you are.
Na kwa hiyo huwezi jua jinsi ulivyobarikiwa.
But if you go somewhere and nobody is a Christian,
Lakini ukienda mahali hakuna Mkristo
and you watch the way they interact with each other,
na unaona jinsi walivyohusiana wao kwa wao,
and you begin to understand how lonely they are,
na unaona na kutambua jinsi walivyo wapweke, walivyokosa matumaini,
how hopeless they are, how far they are from God, you begin to really understand why missions is important.
jinsi walivyo mbali na Mungu, unaanza kuelewa kwa nini umisheni ni wa muhimu.
And then the third reason, people see firsthand that they could do it.
Ya sababu ya tatu, watu wanaona kumbe naweza nikafanya.
I'm a missionary.
Mimi ni missionary.
You see my shoes?
Unaona viatu vyangu
I put them on after my socks,
ninaviweka baada ya kuvaa soksi,
just like everyone else.
kama mtu mwingine anavyofanya.
Nothing special.
Hakuna cha ajabu, ni mtu tu wa kawaida.
I'm just a person. Mimi ni mtu kawaida.
Just a normal person.
Kawaida kabisa.
Normal person.
That's it. If I can do it, you can do it.
Kama naweza nikafanya, hata wewe unaweza ukafanya.
And if you go somewhere
Na kama ukienda mahali na missionary
with a missionary, you'll notice some things about the missionary.
na utafahamu vitu kuhusu misheni, ndugu huyu
This guy snores very badly at night.
koroma sana usiku.
If he can do it,
Kama anaweza kufanya hivyo, hata mimi naweza kufanya hivyo.
I can do it. By the way, I snore really badly at night.
Na kiukweli mimi nakoroma kimaukweli usiku.
Going out to Maasai land, those people would tell me, just push your tent a bit farther, Bwana.
Nilienda mji Masai, weka hema yako mbali kidogo, panda mbele kidogo, mbali kidogo, inawezekana hata mbali zaidi, ili kila mtu apate nafasi yake ya kulala vizuri.
Just a bit farther. Maybe even farther than that, so that everyone else could sleep. Amen?
Amen.
Short-term trips help confirm some things for us.
Safari fupi za kimisheni inakupa kupata uhakika wa vitu kadhaa.
Amen?
Amen.
These are the ways that God confirms his word.
Na hivi ni vitu namna ambavyo Mungu anathibitisha wito wake.
Once that conviction is set,
Ushawishi huu unapokuwa umepata uhakika ndani yako,
then what's going to happen is the missionary,
kinachofuata sasa ni missionary.
the prospective missionary,
Huyu missionary ambaye tayari amepata wito
is going to want to move out of that assessment
atatoka kutoka kwenye kile kipindi cha tathmini
and become a candidate where they begin getting some training.
na atakuwa yuko tayari kuwa mkufunzi wa kufunzwa kwa ajili ya kwenda kwenye umisheni.
So we're on page 129 in your books.
Tuko kwenye ukurasa wa 129, na nataka niseme hili.
Now, I want to say this. There are 5 stages
Kuna hatua 5 ambazo tunaziweka na kuzieleza.
that we recommend. We've talked about exploration.
Tumeongelea kuhusu utafiti, tumeongelea kuhusu tathmini,
We've talked about assessment. And then I spend a few minutes talking about how the call becomes firm.
na tumeeleza jinsi gani unapata uhakika katika wito.
The reason I've spent a lot of time on these 2 stages
Kilichonifanya nipate kuweka muda kwenye hatua hizi mbili
is because these stages happen in the local church.
ni kwa sababu hatua hizi zinatokea ukiwa kwenye kanisa la mahali pamoja.
But the next 3 stages
Lakini hatua ya zinazofuata tatu
typically happen somewhere else.
zinatokea mahali pengine.
And that's the candidate stage,
Na hiyo ni hatua ya kuwa katika mafunzo,
and then the internship,
lakini hatua ya kusimamia kupata uzoefu,
And then an apprenticeship.
Na hatua ya kuwa ukiingia uwanjani.
So let me explain this as quickly as I can, and then we'll spend just a little more time unpacking it.
Je, nielezee haraka ili tuweze kuielewa.
Someone has been assessed.
Mtu amefanyiwa utathmini.
We've found out their health, their marriage, their Christian experience.
Tumejua ameoa, afya yake na mambo yake ya kiroho.
And now we say, okay, we want to get behind them.
Na tunasema sawa.
We believe in the call.
Nataka tuwe nyuma yao, tunaamini wameitwa.
We should get them trained.
Tuwapatie mafunzo.
And you begin training them as a candidate,
Na unaanza kuwapa mafunzo kama wanafunzi.
giving them some short training.
Unawapa mafunzo mafupi mafupi.
If that goes well, you can send them for an internship.
Na kama hiyo ikienda vizuri, unaweza kuwapeleka kwenye hatua ya uzoefu.
And if that goes well, you say, okay, somehow you're a missionary.
Lakini hiyo nayo ikienda vizuri, unasema sasa tayari kwa sehemu nadhani wewe tayari ni missionary.
You still don't know how to do everything,
Ni kweli hujui kufanya kila kitu,
but you finished your candidate training,
lakini umepita hatua yako ya mafunzo, hatua yako ya uzoefu.
you finished your internship. Now we're going to send you for 2 years
Sasa tunakwenda kupeleka miaka miwili
to serve another missionary
kukaa chini ya missionary mwingine
as close as we can to the place we feel that God has called you.
katika mahali pa karibu ambapo tunajua kwamba kweli Mungu amekuita.
So I just finished an apprenticeship for another missionary.
Kwa nimesha toka kumtazama na kumfanyia kwa karibu kwa missionary mwingine.
He felt that he was called to Sudan,
Alisikia wito kwamba anahitaji kwenda Sudan, mji wa Khartoum.
Khartoum. Well, his mission doesn't have any missionaries in Sudan.
Na eneo mission hakuna missionary wote katika eneo la Sudan.
But they said, Jacob, will you take him?
Lakini akaniambia, Jacob, unaweza kumchukua.
And Kenya is not Sudan. Kenya is still Sudan.
Kenya sio Sudan,
But it's as close as they could find.
lakini ni karibu ambao wangeweza kupata.
So he came.
Kwa hiyo akaja,
And even though Sudan and Kenya are different,
japokuwa Kenya na Sudan ni tofauti,
Kenya is a lot closer to Sudan than it is to the U.S.
lakini pia Kenya ni karibu zaidi na Sudan kuliko ungesema Marekani.
And so he had to learn a different language and customs.
Kwa alibidi aweze kujifunza lugha tofauti na tamaduni,
And the whole time, we were helping him learn so that he could go to Sudan.
na muda wote ili ajifunze Kiarabu ili aweze kwenda Sudan.
And then eventually, we took him to Sudan.
Na baada yake tukampeleka Sudan,
And then they started a war in Sudan.
na wakaanza vita sasa Sudan.
And because God is funny,
Na kwa sababu Mungu ni yuko kinamna
Cook,
Na inawezekana mimi sio mpishi mzuri,
but there's still going to come a day in that 10 weeks
lakini itatokea siku katika hizo wiki 10
where everyone on my team has to eat what I make.
kwamba kila mmoja kwenye timu yangu anabidi ale nitakachopika mimi,
And they're forbidden from helping me to cook.
na wanakatazwa kunisaidia kupika.
And the reason for that, we're trying to build the team,
Na sababu ya hiyo ni tunajaribu kujenga timu,
and we're trying to expose for each person what they're good at and what they're bad at.
kama tumuonyeshe kila mtu nini ambacho kiko kizuri kukifanya na nini ambacho ana udhaifu katika kukifanya.
Every person is going to have to preach.
Kila mmoja atapewa nafasi ya kuhubiri.
Every person is going to have to teach.
Kila mmoja atapewa nafasi ya kufundisha.
Every person is going to have to write a paper.
Kila mmoja atapewa nafasi ya kuandika.
And many other things, whether or not that's their gift, everybody has to do everything.
Ni kipaji chako sio kipaji chako, lakini kila mmoja atapewa kufanya.
So that by the end of the internship, people have a really good idea of who they are in Christ and what they're called to.
Ili baada ya kipindi cha mafunzo watu wana picha vizuri ya nini walicho nacho ndani ya Kristo na wameitiwa nini.
10 weeks.
Wiki 10.
After that, the apprenticeship, 24 months,
Baada ya hapo, katika kipindi cha vitendo miezi 24
serving another person's vision.
ukiwa unatumikia maono ya mtu mwingine.
By going through these steps,
Kwa kwenda kwenye hatua hizi
you're building someone from strength to strength to strength.
unamjenga mtu kutoka kwenye nguvu hata nguvu.
And it means that by the time they're finished,
Na hii inamaanisha mpaka wanapokuwa wamemaliza
they are competent and confident.
wana uwezo na ujasiri.
If I come to you and say, God has called me to be a missionary
Nikija kwako nikasema Mungu ameniita niwe missionary Tanzania,
to Tanzania, give me money, what are you going to want to know?
nipatie fedha, nini utataka kujua?
Ask your neighbor, what do you want to know?
Hebu muulize jirani yako, nini utataka kujua nikikwambia hivyo?
You want to know, is this guy
Utataka kujua huyu mtu
able to do anything useful
anaweza kufanya kitu chochote chenye tija Tanzania.
in Tanzania? Now, if I've never been to Tanzania,
Kama sijawahi kuwepo Tanzania, kamwe sijawahi kuwepo Tanzania, na ninakuja kwako
never, and I come to you, I'm going to be a missionary in Tanzania, give me money, and I've never been to the place, what are you going to do with your money?
nataka kuwa missionary Tanzania, nipatie pesa, na sijawahi kuwepo hilo eneo, utafanya nini na pesa yako?
You just keep it.
Utaitunza, utaiacha.
But imagine a little bit different.
Lakini fikiria kitu tofauti.
I say, God has called me to be a missionary in Tanzania.
Mungu amenipa wito wa kuwa missionary Tanzania,
I need a little bit of money
lakini ninahitaji fedha kiasi
to do my candidate training
ili kufanya mafunzo haya ya kujiandaa kwa ajili ya siku 10.
for 10 days. Please help me with a little bit of money so I can go to Dodoma for 10 days.
Tafadhali nisaidie tu fedha kiasi ili niende Dodoma siku 10.
Now, you might think, okay, yeah,
Sasa unaweza ukasema sawa,
I will help you for 10 days.
nitakusaidia hiyo fedha kwa ajili ya siku 10.
I go for 10 days.
Ninaenda kwa ajili ya siku 10.
By the way, it's a miracle to raise the money even for 10 days. It's a miracle.
Hata hivyo bado ni muujiza kupata hizo fedha za siku 10.
And I pray about it.
Na ninaiombea, nawaomba watu tofauti tofauti.
I ask lots of people. God makes a supply.
Mungu anapata, anatosheleza huo uhitaji.
I write down that answer to prayer.
Ninaandika kama ni jibu la maombi.
I go, I come back, and now things are going well.
Ninaenda, ninarudi. Na sasa mambo yameenda vizuri.
I got a good report from that training.
Nimepata ripoti nzuri kutoka kule kwenye mafunzo.
The missions director and the pastor have called and they've inquired, and I've done well.
Na mkurugenzi na mchungaji amepata taarifa kwamba nimefanya vizuri.
And now I'm ready to go for 10 weeks.
Sasa niko tayari kwenda kwenye mafunzo ya wiki 10.
And I say, I'm going to go for 10 weeks.
Namwambia sasa nakwenda kwenye mafunzo ya wiki 10.
I did well already in 10 days.
Nimeshafanya vizuri kwenye yale mafunzo ya awali ya siku 10.
I'm not just somebody.
Mimi si mtu tu wa kawaida.
I have a track record of 10 days.
Nina sifa ya siku 10.
Help me to do 10 weeks.
Sasa nisaidie kwenye wiki 10.
And you see, it's much easier then to begin to raise the pesa and the network.
Na unaona kwamba ni rahisi kuanza kutengeneza fedha kwa sababu ya ile network iliyokuwa nayo.
And once that's finished, you don't say, I'm going to go and transform the country of Uzbekistan by myself.
Na hicho kikifanyika, unaanza kusema sasa naanza kubadilisha nchi ya Uzbekistan mimi mwenyewe.
No.
Hapana.
You say, I did 10 days, I did 10 weeks, and now I'm going to go and serve another missionary who is already fruitful.
Nasema nilifanya siku 10, nimefanya wiki 10, sasa nakwenda kutenda kazi pamoja na missionary ambaye mwenye matunda.
I'm going to learn how it is that that field works,
Nataka kwenda kufanya kazi na namna gani ilivyo katika uwanja kule,
which seeds to plant,
mbegu gani ya kupanda, namna gani ya kunyeshea hiyo mbegu, na namna kuleta hayo mavuno.
how to water them, and how to bring in the harvest. Will you help me for 2 years?
Je, unaweza nisaidia miaka 2?
And because there's some fruit already,
Na kwa sababu kuna matokeo hapo, watu wanaweza.
people are able. When the 2-year apprenticeship is over,
Katika baada ya mafunzo haya yameisha,
that missionary needs to go back to their home country,
missionary huyu anapaswa arudi kwenye nchi yake ya nyumbani,
give a report of what God has been doing.
atoe taarifa ya yale ambayo Mungu anafanya.
And now they're able to say, I'm going to be a missionary in Uzbekistan.
Na sasa wako tayari kusema niko tayari sasa kwenda kuwa missionary Uzbekistan.
And when you say, well, have you been to Uzbekistan?
Nasema umeshawahi kuwepo Uzbekistan?
They can say, yes.
Nasema ndio.
Have you done anything useful in the kingdom?
Umeshaifanya kitu chochote kwenye ufalme?
Yes.
Nasema ndio.
And they can say with confidence what it is God is doing.
Na anaweza kujibu kwa ujasiri kile ambacho Mungu anafanya kwake.
Do you see how that works?
Unaona hiyo namna inavyokwenda?
Tell your neighbor, me, I don't see it.
Mwambie jirani yako, mimi sioni.
Can you help me?
Unaweza kunisaidia niione hiyo?
Ask your neighbor to explain.
Mwambie jirani yako akusaidie kuielezea hiyo.
Take a minute, explain it to your neighbor.
Hebu chukua dakika chache muelezee.
Step one,
Hatua ya kwanza. Muelezee jirani yako, zungumza na mwenzako hapa.
and step two,
Hatua ya pili.
and step three.
Hatua ya tatu.
We should be somewhere around an apprenticeship by now.
Unachukua tayari umeshamaliza kipindi kile cha awali na sasa ni mzoefu.
And then finally, full-time missions work.
Na sasa uko tayari kwenda kwenye umisheni kabisa.
Are you getting it?
Tunaipata hiyo?
This is the way that the stages work.
Hizo ndizo njia ambazo vitu hivi vinafanya kazi.
So the candidate stage starts your training.
Kwa hiyo awamu ya mtarajiwa inaanza kwa utaratibu wa mafunzo.
You go to your missionary candidate training.
Unaenda kwenye mafunzo haya
And the main purpose is to identify what it takes for a missionary to transition from the church to the foreign field.
na lengo kuu la mafunzo haya ni kutambua kile kinachohitajika ili missionary mtarajiwa atoke kwenye kanisa la mahali pamoja na aweze kwenda kwenye eneo la umisheni au eneo la ugenini.
There's some training that you get during this time.
Kuna mafunzo maalum utayapata kwenye kipindi hichi.
If you've taken Global Pathway, you've had much of that training.
Kama umeshapitia kwenye Global Pathway utakuwa sehemu ya mafunzo hayo umeyapata.
The Great Commission Mandate, Global Perspective, Discipleship,
Amri ya agizo kuu, tazame ulimwengu, wanafunzi, vyote kuimarisha wito wa umisheni, mkakati kwa ajili ya wasiofikiwa, kuwafikia Waislamu, umisheni wa muda mfupi.
so many things.
Vitu vingi.
You also do a personal evaluation.
Na wewe unafanya tathmini ya kibinafsi.
You also, while you're doing that, they talk about your character,
Na unapofanya unaangalia tathmini ya tabia yako, rasilimali zako binafsi,
your resources, your Bible knowledge, and many, many other things.
mafunzo ya kibiblia na vitu vingine vingi.
Then you do a preparation to go,
Na kisha unafanya maandalizi ya kwenda,
a pre-field departure preparation.
maandalizi ya kabla ya kwenda.
And you start talking about things like cultural transitions,
Unaanza kuzungumza vitu kama mabadiliko ya kitamaduni,
etiquette,
changamoto,
ministry etiquette,
adabu katika huduma,
marriage on the foreign field, and many other things.
ndoa na familia na vitu vingine vingi vya muhimu.
They should teach you how to build a team
Hii inakufundisha namna kujenga timu na vitu vya ziada.
and so on. During this time, you also have to get a written recommendation from your pastor
Lakini katika kipindi hicho utapata pia upate kithibitisho kutoka kwa mchungaji wako.
and make sure that you have a good relationship with your missions director.
Na hapa napaswa na bidii una uhusiano mzuri pia na mkurugenzi wako wa umisheni.
All of that gets built,
Na vyote hivi vinapokuwa vimetengenezwa,
and then you go and you do your 10 days.
na sasa unaenda sasa unaanza zile siku 10.
You come back, you give a report.
Unarudi, unatoa ripoti yako,
Those people give a report.
watu wa kule nao wanatoa taarifa yako,
And if everything is good, you can begin working towards an internship.
na kama kila kitu kimekaa vizuri, unaanza sasa kwenda kwenye hatua ya mafunzo ya kusimamiwa.
There's a big difference between an internship and a short-term missions trip.
Kuna tofauti kubwa kati ya mafunzo ya kusimamiwa na safari fupi ya kimisheni.
A short-term missions trip is designed to help the mission field.
Safari fupi ya kimisheni ni kusaidia unapoenda kwenye uwanja wa misheni.
You're going to go and you're going to help someone somewhere to do what God has called them to do.
Unakwenda kumsaidia mtu fulani katika wito ambao Mungu mtu amempa.
The internship is designed to transform normal people into solid missionaries.
Lakini kwenye mafunzo ya kusimamia ni kuweza kumsaidia mtu katika hali ya kawaida wa misheni kuweza kuwa kwenye mahali anaweza kusimama imara katika umisheni.
They're going to go to the mission field
Watakwenda kwenye uwanja wa misheni kujishughulikia wao.
to work on themselves. It's not exactly the same.
Sio sawa hiyo.
And so it's an intensive process.
Kwa hiyo ni zoezi la kina sana.
The first thing that they have to do
Jambo la kwanza wanapaswa kufanya
is pay for the internship.
ni kulipia lile zoezi la kujifunza.
Ask your neighbor, can you give me some money?
Hebu muulize jirani yako, unaweza kunisaidia pesa fulani?
Come on.
Nisaidie pesa kidogo.
Come on. I'm following God.
Ninamfuata Mungu.
Give me some money.
Nisaidie pesa kidogo.
Look at your face of your neighbor.
Hebu angalia sura ya jirani yako.
The neighbor is doing this.
Jirani yako anacheka.
This is a very uncomfortable thing to do.
Hichi sio jambo rahisi kulifanya.
And it's hard to take it seriously.
Na pia ni vigumu kulimaanisha wakati mwingine.
So you need training on how to do that.
Kwa hiyo inabidi upate mafunzo ya namna ya kulifanya hilo.
There's a very good book called The God Ask,
Kuna kitabu kizuri kinasema The God Ask, Mungu anayeomba au Mungu anayeuliza.
which I recommend.
Vyovyote ninavyoweza kusema.
So you start raising support,
Kwa hiyo unaanza kutengeneza mfumo wa kupata fedha na unaenda sasa kwenye mafunzo haya ya kusimamiwa.
and then you go on the internship. And there's a lot of different things that go on,
Na kuna mambo mengi yanakuwa yanaendelea,
but in general, you're going to learn by doing.
lakini mengi utajifunza kwa kutenda, kwa vitendo.
There's just a lot of structure that's imposed,
Kuna vitu vingi ambavyo viko hapo.
and you learn about culture, how to do evangelism, how to plan a project,
Unajifunza kuhusu tamaduni, namna ya kufanya uinjilisti, namna ya kuanzisha project, labda kujifunza lugha,
how to learn a language. You also learn about how to resolve conflicts inside the team.
namna ya kusuluhisha migogoro ndani ya timu.
During the internship,
Katika kipindi hichi cha mafunzo,
the leaders of the internship are trying to make you fail.
viongozi wa mafunzo wanatarajiwa kutengenezea mazingira ya kufanya ushindwe.
Why?
Kwa nini?
So that as you stumble, you learn how to get back up
Ili unapojikwaa unajifunza namna ya kunyanyuka na kurudi na kushughulika na hizo tofauti.
and resolve those conflicts. It's a very safe place to stumble,
Ni mahali sahihi salama sana kujikwaa,
and it's part of the reason we normally recommend you do your internship in a different part of the world than you're called to.
na ni vizuri kwenda kwenye maeneo ambayo ni ya tofauti ya yale uliyoitiwa kwenda kufanya mafunzo hayo.
Internship is always conducted by the most veteran people you can get.
Mafunzo haya yametengenezwa na watu ambao wana uzoefu ambao unaweza kuwapata,
You want experienced people teaching the new guys.
na
You want them to be.
unawataka watu wenye uzoefu ili waweze kuwafundisha hawa wanaotaka kuja kuanza kujifunza.
So imagine Jim Oxendine, that man of God,
Na sasa fikiria huyu Jim, Dr. Jim,
if he's teaching about preaching,
anapotufundisha kuhusu kuhubiri,
I got a lot to learn.
nina mengi ya kujifunza.
You want that kind of person teaching that kind of subject.
Sasa unahitaji mtu mwenye uzoefu wa namna hii ili aweze kukufunza.
And you can read more about the internship in your book.
Na unaweza kusoma zaidi kuhusu haya mafunzo kwenye kitabu chako.
Just remember, it's meant to challenge you in every way.
Ila kumbuka, imefanya kukuchangamotisha kwenye kila hali.
Part of the reason they make people eat what I cook
Moja ya kitu nafanya sababu kuwafanya watu wale kile nitakachopika
is to make people angry at me.
ni kuwafanya wakasirike, wanikasirikie,
Because I'm not a very good cook.
kwa sababu sio mpishi mzuri.
You're going to eat boiled water
Utakunywa maji yaliyochemshwa na utapenda,
and you're going to like it. Because that's what I can cook.
kwa sababu ndicho ninachoweza kutengeneza,
And it causes some conflict inside the team.
na italeta mgogoro katikati yetu.
And then you teach how to resolve conflict and so on.
Na unafundishwa namna ya kutatua migogoro inapotokea.
All right, let's move on.
Tuendelee mbele.
At the end of the internship, there's a comprehensive debriefing
Katika mwisho wa mafunzo kuna uchambuzi wa mahojiano wa kina unaotokea.
where you go back through all the different things that were taught
Tunaenda vitu vyote tulivyojifunza
and you review and rehearse them with the candidates.
na tunaanza kuvipitia pamoja na huyu mkufunzi na huyu mwanafunzi.
It gives the intern an opportunity to document their experience
Inampa nafasi mtu kuweza kuandika Njia yake na uzoefu wake
think about what happened,
na kufikiria nini kilitokea,
pray about what they've learned,
akiombea kile kilichotokea
and make those learnings part of who they are.
na akitumia vile alivyojifunza kwa ajili yake.
And then once that's finished, they go back and report to the missions director.
Na kisha tokea anarudi kwa mkurugenzi wa umisheni.
And during that appointment,
Na katika wakati huo wa kikao na mkurugenzi,
the missions director will go over all these things with that candidate.
mkurugenzi ataenda na kupitia vitu vyote hivi pamoja naye.
And if they feel that things are going well, they begin recommending them for the apprenticeship stage.
Na akiona vitu vinaenda vizuri, anakwenda sasa kumruhusu kwenda kwenye hatua ya mafunzo ya vitendo.
At that point, the missions director is saying to the church,
Katika hatua hii mkurugenzi anasema kwa kanisa, huyu ndugu
this person is called by God.
ameitwa na Mungu,
They have successfully been trained a bit,
wamefunzwa kwa sehemu fulani,
and now our church wants to really send them to the mission field.
na sasa kanisa liko tayari kweli kumtuma kwenye eneo la umisheni.
But instead of sending them on their own,
Lakini badala ya kuwatuma wao wenyewe,
we're going to send them to work for another missionary
tutampeleka aende akafanye kazi chini ya missionary mwingine
so that they can learn by doing.
ili aweze kujifunza kwa vitendo.
We're setting them up for success.
Tunawatengeneza kwa ajili ya kupanda na kufanikiwa zaidi.
But this person is now going to leave their home and life.
Lakini huyu mtu ataacha maisha yake, ataacha familia yake,
They're going to go. They're going to eat the strange food, learn the other language, do whatever it is God has called them to do,
watakwenda kula chakula cha ajabu, kujifunza lugha tofauti, fanya kile chochote ambacho ameitwa kufanya,
and learn from a missionary who's there.
na kuanza kujifunza kwa missionary ambaye yuko pale.
And after that 2-year stage is finished, then they're ready to go on their own.
Na baada ya hizo hatua kupita, sasa huyu tunasema yuko tayari kwenda kusimama mwenyewe katika umisheni.
The first thing that needs to happen at the apprenticeship stage,
Katika hatua hii ya vitendo, kitu cha kwanza kinachotakiwa kufanyika,
the person needs to complete raising all of their support.
huyu mtu anabidi aweze kuweza kukamilisha kupata mahitaji yake yote.
And a lot of times that's from people and churches and a big network.
Na hii ni kutokana na mtu mwenye kanisa na mtu mwenye network kubwa.
It takes a long time sometimes.
Wakati mwingine inaweza ikamchukua mtu muda mrefu.
And so when someone is raising support,
Kwa hiyo mtu anapohitaji msaada,
if you're in the church with them,
kama na wewe upo nao kanisani,
you cannot pray for them enough.
usiwaombee tu ya kutosha.
When I was raising support,
Nilipokuwa nahitaji msaada wakati wangu,
I knew somehow that I was called,
nilikuwa najua kwa sehemu nimeitwa,
but it was very difficult to ask for money.
lakini ilikuwa ngumu kuomba pesa.
I was taught not to beg.
Nilifundishwa kutokuwa ombaomba.
I was taught to be self-sufficient.
Nilijifunza kusimama imara, kujitegemea.
I was taught that a man should provide for his wife.
Na nilifundishwa kwamba mume anabidi atosheleze familia yake, atoe mahitaji ya familia yake.
And now I find myself asking people for money.
Sasa najikuta ninaomba mtu pesa.
It was a very strange moment in my life.
Ilikuwa ni kipindi cha ajabu sana kwenye maisha yangu.
And I found it disturbing somehow.
Na kwa sehemu kama nikawa inanisumbua.
And yet I knew God had called me.
Lakini nilijua Mungu ameniita.
So people prayed for me, and they encouraged me.
Kwa hiyo watu waliniombea na wakanitia moyo,
And I will never get to the point where I have thanked them enough,
na sina namna ya kuwatosheleza kusema asante kwao,
because that encouragement really took me through that period of my life.
kwa sababu hiyo namna ya kujasiri ilinipitisha hatua fulani kwenye maisha yangu.
And then the final steps before you launch the apprentice.
Na hatua ya mwisho kabla ya kujamaliza mafunzo haya ya vitendo,
The church should officially approve the person for full-time missionary service.
kanisa linabidi lithibitishe mtu kabisa tayari kwa ajili ya kwenda kwenye umisheni.
The church should lay hands on and send that person with the blessing of the church.
Kanisa linapaswa limwekee mkono mtu huyu na kumbariki na kumtuma sasa kwenda kwenye eneo la umisheni.
And the church should be confident
Na kanisa linapaswa kuwa na ujasiri,
that the missionary they're sending the apprentice to
huyu missionary tunayemtuma kwenye eneo la kwenye vitendo ana matokeo, ana matunda.
is fruitful. And that means that this sending ceremony
Na inamaanisha hii shughuli ya kumtuma
is a time of great rejoicing for the whole body of Christ.
ni wakati wa furaha kwa mwili wote wa Kristo.
Because what's going on is you are sending your third hand.
Kwa sababu kinachotokea ni mnatuma mkono wenu wa tatu.
You're taking care already of Jerusalem.
Umeshashughulikia Yerusalemu,
You're doing your best to reach Judea and Samaria.
umeshashughulika na Judea na Samaria.
And now, by the power of the Holy Spirit, one from amongst us has been raised up, separated for the work, trained, and is being sent.
Sasa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, mmoja wetu kati yetu amenyanyuliwa, ametengwa kwa ajili ya kazi, amefunzwa, sasa anatumwa kwenda.
It's the book of Acts
Ni kitabu cha Matendo ya Mitume
in our congregation.
katika kusanyiko letu.
It's the power of God for salvation in the end of the earth.
Ni nguvu ya wokovu ya Mungu kwa miisho ya dunia, na unaiona ikiwa inatokea hapa.
And you will see it right here. It's powerful.
Ina nguvu, na tunamtuma yule mtu anaenda
And we send that person out knowing that they have been prepared for success.
tukijua ameandaliwa kwa ajili ya mafanikio.
Amen?
Amen.
That is the goal.
Na hilo ndilo lengo.
You send them out, and then you stay in contact with them,
Unawatuma, unakuwa katika mawasiliano nao, pata taarifa kutoka kwao,
get reports from them, and you look forward to that day 2 years from now
na unaitarajia ile siku miaka miwili baada ya kutoka leo watakaporudi,
when they'll come back like Paul and Barnabas returned from their first missionary journey.
kama Paulo na Barnaba walipotoka kwenye safari yao ya kwanza.
And the Bible says in the book of Acts, these two guys, they came back and they got to the church of Antioch and they rehearsed all the things that God had done amongst the Gentiles.
Na Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hawa watu wawili wamerudi na wakafika kwenye kanisa la Antiokia na wakafanya vile vyote ambavyo Mungu amewafanya kupitia wao,
And they encouraged the whole of the church.
na wakalitia moyo kanisa lote.
You see it?
Unaiona hiyo?
This is how it's supposed to be.
Hivyo ndivyo inapaswa kuwa.
You send them out and they come back telling about the power of God.
Unawatuma, wanarudi wakiwa wanaielezea nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu.
That's the apprenticeship.
Hiyo ndio sehemu ya mafunzo katika utendaji.
Let me tell you, I've got time. I've got a little bit of time. Let me tell you two stories.
Nina dakika chache. Niye nikwambie habari kadhaa.
One about the provision of God,
Moja ni kuhusu upaji wa Mungu,
and another about God overcoming the stupidity of his missionary. Stupidity. Mimi ndio ni mpumbavu kwa kawaida.
na nyingine ni habari Mungu kushughulika upumbavu wa kawaida.
So, God uses normal people.
Kwa hiyo Mungu anatumia, kama nilivyosema, Mungu anatumia watu wa kawaida.
I'm one of those.
Mimi ni mmoja ya hao watu wa kawaida.
So the first story, I was called by God to be a missionary,
Kwa hiyo habari ya kwanza, nimeitwa na Mungu kufanya umissionari,
and because of circumstances around the call,
na kwa sababu ya changamoto fulani, mambo fulani kwenye safari,
I had only 1 month from quitting my job to becoming a missionary.
nilikuwa na mwezi mmoja kutoka kwenye mimi kuiacha ile kazi yangu na kwenda kwenye umisheni.
Most missionaries take more than 1 year to raise their support.
Wamishonari wengine huchukua zaidi kama mwaka kuweza kupata msaada.
My wife and I had 1 month.
Mimi na mke wangu tulikuwa tuna mwezi mmoja,
By the grace of God, we succeeded.
lakini kwa neema ya Mungu tukafanikiwa.
And by the end of the month, we had enough money to be missionaries in Tanzania.
Kwa mwisho wa mwezi tukawa tuna fedha ya kutosha kuja Tanzania.
But when I say we had enough,
Na lakini nimesema tulikuwa tunacho kinatutosha.
I mean we had literally $5 US more than the minimum. $5 more than the minimum. If this is the minimum,
Kama hichi ndo kipimo cha chini, tulikuwa hapo hivi kama tu asilimia chache.
we were here. Our mission was not very happy,
Umisheni wetu haulikuwa furahi sana.
but they allowed us to go.
Wale wamishonari walikuwa wanatutuma walikuwa hawafurahi sana, lakini walikuwa tayari kuturuhusu twende.
We had enough to buy one-way tickets
Tulikuwa tuna uwezo wa kununua tiketi ya moja ya kutupeleka, ya kutuleta,
to come, and we had enough for food.
na fedha kidogo kutosha kwa ajili ya chakula,
That's what we had.
na hicho ndio tulichokuwa nacho, kimeishia hapo.
And we were very happy. God had blessed us.
Na tulikuwa tunafurahi kama Mungu ametubariki.
Sitting there in Tengeru,
Tumekaa pale Tengeru,
the power was out.
umeme umekatika
It was dark.
na ilikuwa ni giza,
And someone knocked on the door in the night.
na mtu akagonga usiku,
They had gone to the posta, and there was a letter for us.
na wameenda posta, na kulikuwa kuna barua kwa ajili yetu.
It was January. I remember if we had a candle or a torch,
Ilikuwa ni sikumbuki kama tulikuwa tuna tocha au mshumaa,
but I remember there was a small pool of light
lakini nakumbuka kuwa kuna mwanga fulani, na tukaliweza kusoma ile barua
and this letter. Dear Jacob and Kimberly,
ya Jacob na Kamili.
this letter is dated September.
Barua hii imeandikwa Septemba, na sasa nakumbuka ni Januari.
It's January. We regret to inform you
Tunasikitika kuwajulisha
that We are no longer going to be able to support your ministry.
Hatutaweza kuendelea kuwezesha katika umishonari wenu.
We are writing this letter to give you notice
Tunaandika barua hii kuwapa taarifa,
that the last support we'll send will be in December.
msaada wa mwisho utakaotumwa utakuwa ni Disemba.
And we got the notice in January.
Tukaipata ile barua mwezi wa kwanza,
It was our largest supporting church.
na ilikuwa ni kanisa letu kubwa lililotuwezesha.
Without that money, we could not even eat,
Bila hiyo fedha tusingeweza hata kula,
much less go back to the U.S. to raise more money.
au lazima turudi Marekani tuweze kupata fedha zaidi.
And I sat on the couch next to my wife,
Kwa hiyo nikakaa kwenye kochi karibu na mke wangu na nikamwambia
and I said to her, we're supposed to pray,
tunapaswa kuomba,
but I don't have any faith to pray.
lakini ni kama sina imani tena ya kuomba.
And she agreed.
Na ni kweli akakubaliana na mimi.
It felt like we had been abandoned by God.
Ni kama sisi tumeachwa na Mungu.
And I said to her, this is a big problem.
Na nikasema hili ni tatizo kubwa.
Let's pray
Hebu tujaribu kuomba
and just ask God for faith.
na tumuombe Mungu atupe tu hiyo imani.
And we began to pray.
Na tukaanza kuomba.
And it felt like our prayers were bouncing off the ceiling.
Lakini kama maombi yetu yakawa yanadunda kwenye ceiling board.
We were defeated inside.
Ndani yetu ni watu tumepigwa.
And we prayed.
Na tukaomba.
And we prayed.
Tukaomba tena.
And we prayed.
Tukaomba tena.
For about 2 or 3 hours, we prayed.
Kwa masaa kama mawili matatu tunaendelea tu kumuomba Mungu.
It was not a very good prayer.
Hayakuwa maombi mazuri nikwambie.
It was not a very fancy prayer with big words.
Sio maombi yenye maneno mengi makubwa.
We didn't say, oh, hallelujah, and all of this.
Hatukusema ile haleluya, hapana, hatukusema hivyo.
We just said, God, help.
Nasema Mungu tusaidie
For 2 or 3 hours.
kwa masaa mawili matatu.
And there was a breakthrough.
Na tukapata katika upenyo na tukapata ile imani.
And we had some faith suddenly. And we said, okay, God, now we have enough faith.
Tukasema sasa Mungu, sasa tuna imani,
We got to talk to you. We have to talk to you.
sasa tunaweza tukazungumza na wewe.
All of this problem with money.
Matatizo yote haya ya fedha tusaidie.
Help! You told us in your word, if anyone is looking for wisdom, they should ask of you.
Umetuambia kwenye neno lako, yeyote anayepungukiwa na hekima na aombe.
We're asking.
Tunaomba tusaidie.
Help us. What do we do?
Tufanye nini?
Because I know how this story normally goes.
Kwa sababu najua hii habari huwa inaishiaje.
If a missionary loses so much support as we had lost,
Kama missionary amepoteza msaada kama ambao tumepoteza sisi,
they have to leave and go back to their home country and raise support.
lazima waondoke na warudi kwenye nchi waliotoka wapate msaada tena.
And usually it takes a year or 2 years.
Na hii inachukua miaka moja au miaka miwili.
I had no desire to leave and do that.
Sikuwa na shauku yoyote ya kufanya hivyo.
And as we prayed, I got an idea.
Na tulipoomba nikapata wazo.
In September of that year,
For you.
Pesa? Hakuna.
Money, there's no money.
So I called,
Kwa hiyo nikapiga na wachungaji akasema pole.
and the pastor said, Pole. And I called the next one, Pole.
Nikampigia mwingine saying the same thing, pole.
And then we'll pray for you.
Na nitakuombea.
And I was going down my list,
Nikaendelea na listi yangu na namba yangu kila siku,
day after day. A lot of prayer, a lot of pole,
maombi mengi na pole zikiwa nyingi pia,
and no money at all.
na hakuna hata pesa.
And finally, I called one of the pastors who had been on my ordination committee when I was ordained as a minister.
Na nikamkumbuka mchungaji mmoja nikampigia, alikuwepo katika kipindi chetu cha kuweka wakfu.
I'd known him for a long time.
Nilimfahamu kwa muda mrefu.
And I explained the problem.
Na nikamuelezea tatizo lote.
And he said, Jacob,
Na akaniambia, Jacob,
what are you talking about?
unaongea nini?
Our church already supports you
Kanisa letu linakupa msaada
every month.
kila mwezi.
And I said, Pastor, I really appreciate the thought,
Naambia mchungaji, napenda nashukuru mawazo hayo,
but we've never received any support from you.
lakini hatujapata msaada wowote kutoka kwenu.
And he said, I'm sure we're supporting you.
Anasema tuna uhakika kwamba tunaleta msaada huko.
And I said, I'm sure we've never received anything.
Lakini nikamwambia tuna uhakika hatujaipata kitu chochote.
So he said, Pole,
Lakini naye akasema pole, acha nikuombee.
let me pray for you. And then hung up the phone
Akakata simu I kept calling, just the same story.
Nikaendelea kupiga simu, habari ni hiyo hiyo.
And the week passed.
Wiki ikapita, nikamrudia tena yule mchungaji.
I called that pastor. He said, Jacob, do you remember when you came to my office
Akaniambia, Jacob, unakumbuka ulipokuja kwenye ofisi yangu
before you were ordained?
kabla hujawekwa wakfu?
I said, of course I remember.
Haya, nakumbuka.
I was really afraid.
Nilikuwa naogopa.
He said, we interviewed you
Nasema tulikuwa na maswali mahojiano,
and we saw the hand of God on your life then.
na tuliuona mkono wa Bwana juu yako wakati ule.
I told the accountant then,
Na nilimwambia mhasibu wakati ule, kabla hujua huyu ndugu.
before I was a missionary, before I was even ordained, and we have been, that man, the accountant, has been setting aside money for you
Na huyu mhasibu amekuwa akitenga fedha fulani pembeni kwa ajili yako kila mwezi tangu wakati ule.
every month since then. But if you remember, in those days you did not yet have a support address
Lakini kama unakumbuka, ulikuwa huna address ya kutumiwa huo msaada, kwa sababu ulikuwa hujawekwa wakfu, ulikuwa hauko tayari.
because you were not ordained. You were not ready. Every month, that church had set aside money for Jacob and Kimberly Mills.
Kila mwezi lile kanisa ilikuwa imetenga fedha kwa ajili ya Jacob na Kimberly
Month after month after month.
mwezi baada ya mwezi.
Then he says to me, now, Jacob, I understand you are in trouble financially.
Na ananiambia sasa naelewa uko kwenye uhitaji wa fedha.
So this Sunday past, I shared with the congregation the trouble you're having.
Sasa Jumapili iliyopita hiyo ananiambia sasa, niliwashirikisha kanisa changamoto ulionayo,
And we took an offering for you and your wife.
na nikachukua sadaka kwa ajili ya wewe na mke wako.
Between the money that they had set aside and that offering, that one church was able to provide all of the missing money until September and buy plane tickets.
Kuchukua ile hela iliyokuwa imetengwa na ile fedha, ile fedha iliweza kupatikanika kuanzia wakati ule mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9 na mpaka tiketi ya ndege ya kurudi.
Before I knew there was a problem, God began providing a solution.
Kabla kujua hili tatizo, Mungu alishaanza kutatua hilo tatizo.
You see that?
Unaiona hiyo?
God is amazing.
Mungu anashangaza sana.
That miracle taught me to stop worrying so much about where the money is coming from.
Muujiza ule ukanifundisha uniondolee kuhusu kuwaza wapi napata fedha, huo wasiwasi.
I'll tell another story about this very quickly.
Sasa kufanya mradi,
We knew God had called us to do it.
na tunajua Mungu ametuita kufanya,
And we put out an appeal for support
na tukatengeneza mazingira ya kupata msaada kwa ajili ya mradi, na hakuna fedha ilikuja kwa ajili ya mradi, na tulikatishwa tamaa,
for the project, and no money came in. We were discouraged, and we received a word of prophecy saying, very simple, God knows people you don't know,
na tukapokea neno la kinabii lakisema kirahisi sana, Mungu anawajua watu usiowajua,
and he has resources you don't have.
na ana rasilimali ambazo wewe huna. Amen.
Making a long story short, I was contacted by a man I had never met before.
Kufanya habari hii kuwa fupi, mtu alinitafuta ambaye hanifahamu kabisa, akaniambia
He said, I represent a group of Christians in one of these countries.
ninawakilisha kundi la Wakristo katika mojawapo hizi nchi hapa.
We have a church,
Tunalo kanisa,
we tithe,
tunatoa fungu la 10,
and I have come back to the U.S. from there
na nimetoka sasa Marekani kutoka kule
with a year's worth of tithe from that church.
katika hesabu ya mafungu ya 10 ya kutoka kule.
A friend of mine told me about your project.
Rafiki yangu ameniambia kuhusu mradi wako, tungependa kuwezesha 100%.
We would like to fund it 100%. It came from one of these countries there,
Na huyo mtu anatoka kwenye moja wapo hizi nchi tunazoziona
where they basically are not Christians.
na hawana asili ya Ukristo.
God knows people you don't know.
Mungu anawajua watu usiowajua,
And he has resources you don't have.
na ana rasilimali usizozijua.
If you get into his business,
Ukiingia kwenye biashara yake, na yeye ataingia kwenye biashara yako,
he'll get into yours. And he has the ability to provide.
na ana uwezo wa kutosheleza.
Final story, and then I'm out.
Habari ya mwisho, na nitatoka hapa.
I was doing some work in Simanjiro.
Nilikuwa nafanya kazi fulani Simanjiro,
I turned my vehicle to the right
na nikageuza gari langu upande wa kulia
on a very bumpy piece of highway,
katika barabara ambayo iko mbaya,
and my back left tire
na tairi langu la nyuma kushoto likaendelea tu kwenda.
kept going.
It broke many things in the wheel.
Ilivunja vitu vingi hapo nyuma.
I was heavily loaded.
Na nilikuwa nina mizigo.
I was out past Hedaru and Simanjiro.
Na nilikuwa nimepita ile eneo ya Simanjiro, barabara mbaya hiyo.
I called the pastor I was getting ready to visit.
Na nilikuwa nampigia simu yule mchungaji natarajia kufika kwake.
Unloaded my car into his.
Na nikafahamisha vitu vyangu kwake.
There were 3 bolts left on the wheel only.
Na kulikuwa kuna bolt tatu ambazo zimebaki sasa kwenye tairi, kwenye hiyo wheel.
We jacked the car up, we put the wheel on.
Na tukarudisha ile tairi na bolt tatu na tukaanza kurudi Arusha.
I turned around to come back to Arusha. By this time, all of that had taken a long time and it was beginning to get dark.
Na vyote hivyo vilichukua muda mrefu, kwani kama pakawa pashakuwa giza.
I was praying a lot.
Na nilikuwa ninaomba sana.
I got on the highway near Hedaru
Na nikafika njia karibia ya Hedaru
and started coming back this side.
na nikaanza kurudi upande huu.
And there's a big korongo
Na kukawa na korongo kubwa na daraja.
with a bridge across it. And as I started to cross that bridge, again, that same wheel came off my car.
Na nilipoanza kupita kwenye ile daraja, lile tairi tena likatoka kwenye gari.
I was on the bridge. I could not stop.
Na nilikuwa niko kwenye daraja, siwezi acha.
Sparks flying.
Linaanza kuruka hivyo.
The tire is gone.
Tairi limetoka.
I pulled to the side of the road and now it's fully dark.
Na sasa ni giza, nikasogeza barabarani pembeni.
And I'm stuck there on a piece of road I know is not very safe.
Na nafahamu niko kwenye kipande cha barabara ambacho sio salama.
I take my torch, I go and look for the tire.
Naenda kwa tochi yangu, naanza kutafuta ile tairi.
It's not there. I come back, I look at the wheel.
Silioni. Narudi pale. Na niangalia tairi, sehemu ya tairi.
It's completely flat. There are no bolts at all.
Sasa hivi haina hata bolt kabisa, zimeondoka.
I have a spare tire,
Nina spare tire,
but I have no way of attaching the tire to the wheel.
lakini sina namna ya kulishikisha hilo tairi hapo.
I'm standing there praying, praying.
Nikakaa pale ninaomba, nikaomba.
Now, some of you are very good at mechanical things, and you know
Wengine mko vizuri kwenye vitu vya magari, mnaweza mkafahamu.
there are 3 other tires.
Ziko matairi mengine matatu.
And I could take one bolt from each of them
Na ningeweza kuchukua bolt nut kwenye kila tairi na kuweka kwenye ile tairi.
and put them on that tire. I never thought of that.
Sikuwahi kuwaza hiyo kitu.
Never thought of that.
Kamwe sikuwaza kabisa.
I stood there looking at it and wondering what to do.
Nimekaa pale nawaza nini cha kufanya.
Praying.
Namuomba Mungu.
And it's very dark.
Na ni giza.
And out from the darkness, this guy comes by.
Na kutoka kwenye giza yule mtu anakuja
And he's just like, just do, do, do.
na yuko tu na vitu vyake, ana habari.
And he sees me standing there.
Na anaona pale nimesimama.
Unafanya nini?
And what are you doing?
And I felt like, what's wrong with you?
Oh, una shida gani?
I said, my wheel is broken.
Nikamwambia tu tairi langu limetoka.
He said, what do you need?
Unahitaji nini kwani?
I said, I need 3 bolts.
Nahitaji tu bolt tatu.
And that guy, he said, Aya.
Na yule mtu akaniambia, aya.
And he reached into his pocket and he pulled out a huge handful of takataka.
Akaingia mfukoni, akatoa mkono uliojaa takataka.
Wires and bolts, nuts, just takataka.
Mawaya, mabolti, nati, ni matakataka tu yametoka hapo.
And I looked at his hand, and lo and behold, in amongst the takataka, there are 3 bolts.
Nikaangalia mkono wake, natazama katika yale matakataka kuna hizo bolti tatu.
Now, I know there's no way that those bolts will match my car,
Mimi nawaza tu kwamba hakuna chochote kwa namna yote hizi bolti zinatosha kwenye gari yangu,
because every car has different size and length and blah, blah.
kwa sababu kila gari ina size tofauti tofauti.
So I asked him, please, can I try them?
Nikamwambia unaweza kunipa nikajaribu.
I took the 3 bolts and I went down to the tire and began looking, and they're the ones for this vehicle.
Nikachukua zile bolti tatu, nikaenda pale kwenye tairi na kuanza kuangalia, na nikasema mbona kama za gari hii inafaa, yaani zile hasa kwa ajili ya hii gari.
They're exactly the ones for this vehicle. I'm amazed.
Nikashangaa, nikasimama kumshukuru, wala hayupo, ameshaondoka.
I stand up to thank him, and he's not there. I could have taken a 50% raise
Ningeweza kuchukua ile 50% ya mshahara niliongezewa wakati ule na nikabaki Marekani, kumbuka.
and stayed in America, and I would never have had these other experiences.
Na ni kama nisinge na uzoefu huu nilioupata.
I'm finished, but I want to tell you, if you pursue the call of God in your life,
Nimemaliza. Lakini nataka nikwambie, kama ukichukua wito wa Mungu ndani ya maisha yako,
you will see the hand of God in your life.
utauona mkono wa Mungu kwenye maisha yako, na hakuna kilicho bora.
And there is nothing better. Go Serve him with all of your heart, and he will grant you the desires of your heart.
Mtumikie na vyote ulivyo navyo, na atakupa haja za moyo.
God bless you.
Mungu awabariki.
Anayetenda miujiza kwa Mungu huyo huyo anaweza kutenda miujiza kwangu na kwako. Nimesikia tu hilo moyoni kwamba Mungu anaweza kumfanyia mtu muujiza hapa hapa, hata jioni hii kwenye ibada ya umisheni. Sizungumzi kuhusu kwenda umisheni, yaani nazungumza kuhusu muujiza tu, muujiza kabisa tu wa kawaida wa maisha yako. Hiyo ndio conviction ambayo nimeipata. Mungu anaweza akafanya. Na hisi kuna mtu anahitaji muujiza jioni hii ya leo. Jacob, nataka umuombee mtu fulani ambaye anahitaji muujiza wake jioni hii ya leo. Wewe kama shahidi wa muujiza wa Mungu. Yaani nikakumbuka tu vitu vingi ambavyo Mungu huwa anavifanya kimaajabu ajabu. Ajabu ajabu tu. Jamani, Mungu anaweza. Anaweza kabisa. Hiyo hiyo situation unayofikiri sasa hivi, hiyo hiyo Mungu anaweza akafanya. Kama anaweza katokea mtu ambaye wala humjui, hana mpango na wewe, anakutolea bolti ambazo ni za kwako, za gari yako kabisa, unatafuta kumshukuru, hayupo. Si ina maana ni Mungu mwenyewe ndo amefanya na wala si yule mtu. Yaani ni Mungu tu yeye mwenyewe. Nikakumbuka nikiwa Korea nilipokutana na mchungaji Son, hanifahamu wala hatuna uzoefu wa kihivyo. Anamwambia mwenyeji wangu ambaye nimekuja, anamuuliza kuhusu kanisa tunajenga na nini. Hapo hapo tu ananiuliza, nikikupa dola 45,000 zitakutosha? Sina uhusiano naye, wala hatufahamiani popote. Huyo Mungu anaweza kafanya muujiza kwa mtu sasa hivi hapa. Funga macho yako, inamisha kichwa chako. Njoo Jacob, come. Kuna mtu anamwamini Mungu kwa muujiza hapa. Hii ni ibada ya kimisheni. Na najua Mungu anazungumza kuhusu wito. Na anataka kumuita mtu fulani katika kazi yake. Bwana anasema na wewe. Endelea kutafakari na kuona hilo. Lakini kuna mtu anamwamini Mungu kwa muujiza. Nataka nimuombe huyu ndugu ambaye ni miujiza inayotembea ya Mungu. Hapa amewahadithia michache, akiwa ofisini amenihadithia mingine mingi na mke wangu. Huyo Mungu anaweza akafanya kitu kwako. Nataka huyo mtu ambaye yuko kwenye tight spot, uko kwenye kitu fulani cha kibinyo cha hatari, na unasema Mungu uko wapi? Unatokeza. Ni kama uko kwenye usiku wa manane peke yako. Unataka Mungu afanye kitu sasa hivi. Na kuambia atafanya. Mimi simkomandi Mungu, mimi ni mwanadamu, lakini ni imani tu imeinuka hapo ndio inasema hivyo. Sio mimi, ni imani tu imeinuka hapo. Kama ni wewe huyo mtu, wakati wengine tumeinaisha vitu vyetu, sitaki kuita hapa, nataka usimame. Just stand where you are. We simama tu. Na nitamuomba mtumishi wa Mungu Jacob afanye maombi kwa ajili yako. Kwa sababu si umegundua kuna maombi mengine ya kumuomba tu Mungu ainue imani, ili imani ikifika mahali umwambie Mungu sasa nakuamini kwa ajili ya jambo. Lakini kuna imani ikishafika mahali inamwamini Mungu, Mungu kufanya hilo jambo. Na muamini Mungu atafanya kwa ajili yako. Jacob, I want you to pray. Feel free to pray in English, pray in Swahili, whatever. But I believe God will do something. God will do something.
Weka mikono yako yote miwili kwenye kifua chako.
I want to encourage you before I pray. The Holy Spirit, after that story I told about the angels, anasema, Roho Mtakatifu akasema, kwa nini tatu tu? Gari yako ina it needs, inahitaji boti tano. Tano. Kwa nini ukasema tatu tu? Leo usiku, usiku ya leo, usisema tatu, sema tano
Taja yote.
Au 10. Ask for what you really, really desire.
Muombe Mungu kile kabisa unachokihitaji, wala usiogope.
God is not limited.
Mungu hana mipaka, hazuiliwi.
And now, with that in mind, let's pray.
Ukiwa sasa na hiyo imani, Tuombe.
So, Heavenly Father, you're such a good God. You're such a good God. We love you. Father God, we love you. And we know that you love us. Father, in this room tonight, you've seen these who've stood before you. Father, they are before you now. Let us begin by asking him for an increase of faith. Imani. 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 Baba. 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 Baba.
Asante, asante. Hallelujah. Thank you so much, Jacob. Thank you very much. Tumletee Mungu sadaka zetu ambazo tumekuja nazo tumalizie. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako watu walisifu
Jina Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako watu waone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako watu waone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako watu waone, walisifu jina lako.
Baba Mungu, nawabariki watu wako jioni hii ya leo. Asante kwa fursa hii ambayo umetupa ya kukaa mbele zako. Imekuwa zaidi ya mafunzo, umekuwa ukisema na mioyo yetu, umekuwa ukituinua na